Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, tuanze na taarifa ambapo Mahakama Kuu imeweza kusimamisha yale mashtaka ambayo yalikuwa yanamwandama yule ambaye ni mkiongozi na yule ambaye ni msimamizi wa bajeti hapa nchini Kenya. Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba Mahakama Kuu hii leo kupitia kwa yule ambaye ni hakimu Chacha ameweza kusimamisha kwa muda mashtaka ambayo yalikuwa yanamwandama yule ambaye ni msimamizi wa bajeti hapa nchini Kenya, namzungumzia Margaret Nyakang'o. Na hii itakuwa ni afueni. Hii ni baada ya wale ambao ni viongozi kutoka kaunti ya Kisii na wale ambao ni wabunge kuweza kuwasilisha ombi mahakamani la kuweza kupinga mashtaka ambayo yalikuwa yanamwandama yule ambaye ni Margaret Nyakang'o. Taarifa za ndani ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 awamu hii ni kwamba mahakama imeweza kusimamisha kwa muda mashtaka ambayo yalikuwa yanamwandama Margaret Nyakang'o. Ikumbuke kwamba Margaret Nyakang'o aliweza kukamatwa na hata akaweza kuwasilishwa kwenye mahakama ambapo inadaiwa kwamba alikuwa ameweza kujihusisha na swala la ufisadi na ambapo inasemekana kwamba aliweza kuchukua pesa shilingi bilioni 20, milioni 29 kutoka kwa mwanamke mmoja ambaye anajulikana kama Claudia Mueni, na pia inasemekana kwamba aliweza kuendesha shirika la mikopo ama sako kinyume na sheria, kwani hakukuwa anamiliki leseni. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii, ambapo wachambuzi wa masuala ya kisiasa wamekuwa wakisema kwamba huenda Margaret Nyakang'o alikuwa anapigwa vita kisiasa na pia kikabila.